Kutokana na ugeni wangu na ligi ambayo nimekuwa nacheza na timu ambayo natokea, kuna changamoto kwa sababu ilinipa kazi kuonesha mazoezini, kumshawishi kocha kuniamini na kunipa nafasi.
Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, jitihada zangu mazoezini zilinifanikisha mpaka kwenye watu 26 ambao kikosi, kwa sababu Wydad na wachezaji karibia 30, lakini kwa kuna mchujo ambao wanahitajika watu 26 ambao wataenda kushiriki ile mashindano.
Ndio.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu katika watu 26 nikiwepo mmoja wapo kwenda kushiriki ile mashindano. Kwa hiyo najihisi furaha, pia namshukuru Mungu ya.
Aziz Ki huenda akawa hatokei nchi moja na wewe, lakini ni moja kati ya mchezaji ambaye amekutana NBC Premier League.
Yeah. Yeah.
Uswahiba wako, lakini mazungumzo na yale ambayo mmebadilishana kule nchini Marekani yalikuwaje? Mlipata wote nafasi ya dakika kucheza katika nchi ya Marekani?
Ya, cha kwanza Aziz Ki ni brother ambaye kwanza mimi nilikuwa ni roommate wake, tulikuwa tunalala sehemu moja na pia tulikuwa tunaongea, japokuwa Aziz Ki Kiswahili hajui, anajua ni maneno machache.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa na mimi tunajitahidi tunaongea naye kwa Kiingereza na tulikuwa tunaelewana. Na ni mtu ambaye pia alikuwa anashangaa, yani unajua ni kama surprise.
Ndio.
Ya, kwa sababu sikufanikiwa kucheza na mechi na Yanga kipindi niko Fountain, lakini taarifa alikuwa anazisikia kwa kuna Mtanzania, kwa hiyo alipokuja ndo akajionea kumbe Mtanzania mwenyewe ndo huyu.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye na mimi ni kwa jinsi muda ambao nimekaa naye nimemuelewa jinsi anavyoishi, ni mtu mmoja ambaye yuko safi sana ya.
Yes. Ndio. Bana Godlisten Muro, North Finest tunaweza kusema hivyo.
Naam. Ah, kabisa. Mwamba wa kaskazini. Naam.
Wewe una lipi ambalo unaweza ukazungumza naye ama kumuuliza ama kutaka kulifahamu kutoka kwako?
Yes. Ya, kwanza mimi namshukuru Mungu kwenye maeneo mawili. Wakati tunachambua mechi za ligi kuu
Ndio. NBC Premier League.
NBC Premier League, Azam TV.
Yeah.
Moja kati ya content bora sana, maudhui ya juu kabisa ya ligi yetu hasa katika duru la kwanza ilikuwa ni pamoja na performance ya Fountain Gate chini ya kocha Mohamed Muya.
Ndio. Yes.
Na ukiitaja Fountain Gate, icon wake aliyekuwa ni kama ndo amebeba mwenge wa uhuru wa safari ya matumaini ya Fountain Gate alikuwa ni Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu, ndio.
Alikuwa na partners wake akina Edgar William Kihimbwa, utamzungumza Dickson Ambundo, chini yuko Abdallah Kulandana pamoja na
Dickson Ambundo.
Abel Kasim.
Abal Kasim.
Abalkasi.
Yeah.
Lakini bahati nzuri pia wakati michuano ya FIFA Club World Cup inaendelea, nimekuwa pia kwenye panel ya uchambuzi wa michuano hiyo. Kwa hiyo nikawa najisikia faraja, mtu ambaye ndani ya mwaka mmoja tayari tulikuwa tunamchambua kwenye engo mbili tofauti.
Ndio. Ndio.
Selemani, nikupongeze kwanza, hatua yako ni kubwa kubwa mno, yaani imetokea kama surprise.
Asante sana. Yeah.
Ni kama vile unasema tunda lilikuwa bado halijaiva vizuri, lakini watu wameliwaisha sokoni, kwa sababu tulitegemea mtu apite labda kwenye misingi ya hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam, au apite hapo Mazembe, apite Orlando, aende kaskazini ndo aende mbali.
Ndio. Of course.
Lakini kwako wewe imekuwa zaidi ya hiyo. Je, uliwahi kutegemea hilo?
Cha kwanza mimi nilikuwa na malengo ya kucheza mpira ambao ni professional nje ya Tanzania, ndo target ambayo niko nayo moyoni, lakini pia kwa jitihada zangu mimi ambazo ligi ambayo nilikuwa nacheza, ligi ya NBC ni ligi kubwa barani Afrika, inashika namba 4.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kupitia zile mechi ninazocheza kumbe kwa kuna watu ambao walikuwa wanafuatilia. Kwa hiyo ninavyokumbuka ili dili lilikuwa na la walikuwa wanahitaji Mokoena alikuwa anataka, yani kwa hali na mali alikuwa anataka striker mmoja
Yeah.
Ndio.
Tanzania. Kwa hiyo lakini mara kwanza wakawa wame point kwa Mzize, Clement Mzize, lakini ikawa sio bahati.
Mzize.
Unajua kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Kabisa.
Of course.
Kwa hiyo lakini kwa ilivyoshindana kwa Mzize, kwa hiyo target ya pili ikaangukia kwangu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ikawa ndo bahati ambayo ni Mwenyezi Mungu ambaye ameshaipanga. Kwa hiyo ikawa ndo nyepesi na ikawa ndo njia mimi kuondoka kwenda moja kwa moja Wydad.
Yeah.
Yeah.
Of course kuna kitu hapa kwa faida ya mtazamaji wa Nakivona Media. Baada ya Mbwana Ali Samatta na nafikiri Thomas Ulimwengu, ni Selemani Mwalimu kwenye michuano ya FIFA Club World Cup.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza inafanywa kwenye mfumo mpya wa vilabu takriban 32 hivi. Exposure ambayo umeipata, experience ambayo umeipata yako binafsi, mbali na timu, unajivuniaje?
Yeah.
Lakini nini ambacho umeondoka nacho kama mafanikio? Kuna milango iliyobishwa hodi kwenye management ya Selemani Mwalimu, kuna ofa zimekuja?
Yeah, cha kwanza pia mimi na watu ambao wanasimamia, na kwa mujibu ambao taarifa ambao wao wamenifikishia, kuna ofa ambazo Wanazo ambao kuna watu ambao wamewatafuta kuona jinsi gani unaweza kuongea na Wydad ili kama kuna uwezekano unaweze kwenda katika hizo timu.
Ndio.
Lakini pia kwa mimi hapa pia kwa yale mashindano yamenijenga kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yale mashindano nakutana na timu ambazo ni kubwa, ambazo timu ambazo ulikuwa mwanzoni ulikuwa unaziangalia tu kwenye TV, lakini nimecheza nazo na nimeona. Kwa hiyo kwa mimi kuna kitu ambacho nimejiongezea, na kama mwanzo nilikuwa labda na asilimia fulani za kucheza, na mimi nahisi kupitia ile mashindano kuna asilimia ambazo zimeongezeka na confidence na kujiamini na yani kucheza katika ile pressure kubwa, kwa sababu unajua kitu kinachowashinda wachezaji wengi ni ile pressure ya kucheza na mashabiki jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo lakini mimi kwa Morocco hamna mashabiki, siwezi naweza nikwambia kuna mashabiki ambao ni labda yani ni vichaa, yani tuseme ni mashabiki ambao ya kwa sababu hata siku ile Sevilla wanafanya warm up walisimama wakawa wanawashangaa vipi, kwa sababu muda wote ni Ni vibe muda wote.
Walisema wachezaji wa Sevilla Vibe.
Kwa hiyo sometimes uko na pressure ndogo hauwezi kucheza. Kwa hiyo lakini kwa mimi ile pressure ile nimejendo. Kwa hiyo mimi popote pale unapoweza kunichomeka mimi naweza nikafanya kazi na watu wakafurahia.